Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kaka, mambo vipi?
Fresh, niambie mwanangu.
Kama kawa fresh.
Kama kawa.
Siku hizi ulikuwa upatikani ndugu yangu.
Ah, mbona nipo mwanangu, sema siku mbili tatu hizi na mimi nilishuka Mtwara pale kwenda kuangalia show ya ndugu zetu hao, lakini hamna kitu mwanangu. Ndio nimerudi leo hapa.
Wewe ulienda kuangalia show ya Wasafi Festival.
Nilienda kwa sababu jamaa si walituongopea kumbe mwanangu.
Uliongopea?
Walisema kwamba jamaa atakuja, mwisho wa siku Konde Boy hajatokea. Wajinga kweli wale washikaji wale. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulienda Mtwara kwa sababu ya kwamba Harmonize atakuwepo?
ndio sababu nilipeleka rafiki, nimepeleka kitu gani?
Ila hongera sana, najua pale umeenjoy sana show ya Kibabe, wasanii walikuwa wengi na Diamond alifanya unyama mwingi sana. Hongera sana kwa kwenda kushuhudia Diamond live akiimba katika jukwaa la Nangwanda Sijaona.
Hamna kitu bwana, show imebuma ile bwana wewe. Hamna kitu pale.
Show imeboom.
Show imebuma ile, hamna kitu. Wewe umeona mpaka laana zimewakuta, laana za mizimu wa wazee mpaka umeme umezima pale mshikaji wangu. Haujaona?
Sasa tumesikia kulikuwepo na itilafu kwenye generator.
Istilafu za wapi laana hizo zima? Kwa sababu ametuongopea kwamba Harmonize atakuwepo pale. Mwisho wa siku Harmonize hajafika. Haya tena Mwijaku huyu nani huyu Baba Levo naye kaongea ujinga ujinga. Laana za wazee zimewakuta, umeme umezimika maskini. Hamna show, show imebuma bwana pale.
Nani kwanza alikwambia kwamba Harmonize atakuwepo pale?
Kwani Diamond mwenyewe aliposti kipindi kile alisema tutakuwepo na Harmonize sijui nini. Harmonize mwenyewe akasema kwamba tutawasupportini muende mkafanya, lakini kumbe ulikuwa uongo tu bwana, alikuwa hana mpango wote wa kwenda pale.
Wale alioongopea ni Diamond au ni Harmonize?
Diamond ndo aliongopa mara ya kwanza. Kwani alianza kuongea mara ya kwanza? Si Diamond ndo alianza kuongea?
Harmonize pia akaja akasema nitakuwepo. Sasa kwa nini unamlaumu Diamond simlaumu Harmonize ambaye aliongea kwa mara ya pili?
Sasa kwa sababu Diamond kawaida hiyo anayo, anaweza kaongea kitu mwisho wa siku akitokei na wala akitokuja. Yaani anapenda sana kupromote vitu, si umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Okay, lakini wasanii walikuwa wengi kwenye jukwaa la Wasafi Festival pale Nangwanda. Marioo alikuwepo, Billnass, walikuwepo wasanii wengi mbalimbali walikuwepo pale. Labda kwa upande wako wewe, msanii gani ambaye alikukosha sana kwa performance yake kwenye stage ya Nangwanda Sijaona?
Billnass nimekubali performance yake mzuri, amefanya vizuri. Ya, Billnass nimemkubali sana, amefanya vizuri.
Na kwa nini mkaamua kuzima umeme kipindi Diamond anaenda kuperform Enjoy wakati ndo ngoma ambalo kwa kweli liko on fire?
Hamna, umeme hujazimwa bwana. Umeme bwana, swala la kuzimika kwa umeme ni laana ambayo imewakuta, si umenielewa? Sababu walileta uongo uongo, mambo yakawa mengi, basi mizimu ya wazee imekasirika, ndio hivyo.
Sasa vizuri aweze ilikasirika na kitu gani yani hasa?
Yes, walikuwa wanaongea ujinga ujinga. Wanamponda Dogo Janja, wanasema kwamba Dogo Janja hivi hivi, lakini hamna kilichotokea. Upumbavu tu. Tena mimi nimejilaumu sana nilipopoteza hela yangu mshikaji wangu. Bora ningetulia tu. Mimi najua muuni atakuwepo, kumbe mwisho wa siku wajinga kweli wale mshikaji wangu.
Kwa pesa yako ilienda bure.
Ilienda bure bwana.
Lakini Diamond amekuwa msanii ambaye anaonyesha kabisa kwamba anawajali sana mashabiki na ameamua kwa bless show ya kwanza kwa sababu amesema Mtwara ndio ilikuwa mara yake ya kwanza anaanza muziki, alienda kufanya show Mtwara, lakini Mtwara tena ndio ilikuwa mkoa wa kwanza kupata msanii wake wa kwanza Harmonize, na ameenda kufanya show, itilafu ya umeme ikatokea, lakini baadaye akaamua tena kurudia show. Uone ni jinsi gani Diamond Platnumz ana mapenzi na mashabiki wake wa Mtwara.
Sio mapenzi kuforce tu. Mara ya kwanza akajaribu mambo yamebuma. Takiwa force na sasa angefanyaje? Kaona aibu, kaona hapa sitafanyaje sasa. Ndo kaforce ndo kama hivyo. Hamna chochote pale, hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Sasa unasemaje hamna kitu wakati unatuambia kuna show wengine wamefanya vizuri kama Billnass umesema alifanya show bomba. Sasa unasemaje hamna kitu?
Billnass nimekubali alivyofanya, lakini kwa Gwambino si Mwambino hamna kitu.
Zuchu pia pale kwenye stage tuliona kabisa alionyesha unyamwezi mwingi.
Bana.
Perform vizuri sana. Uliona performance ya Zuchu?
Bana mimi usiniulize watu wengine wasiojielewa hao bana.
Alimpiga hadi shabiki mic au ndio ule shabiki uliopigwa mic?
Siwezi kufanya hivyo. Nimpige ya kazi gani nimpige mimi?
Alipigwa mic, kuna shabiki alipigwa mic na Zuchu. Labda alikuwa ndio wewe hapo.
Mjinga bwana dada wewe, usiniulize ulize habari zake mimi. Sina muda. Mimi mwenyewe kwanza simfuatilii yule demu. Simuelewagi kwanza. Simuelewi.
Harmonize anasema ana pesa kumzidi mpenzi wa Hamisa Mobetto. Unakubaliana na haya?
Sasa kwani wewe una mashaka na Harmonize? Harmonize mwenyewe kama akasema hivyo ni kweli, hawezi akaongea kitu ambacho sio cha kweli. Kazungumza ukweli, kazungumza kawaambia watu bwana mimi nina hela kuliko yule, vitu vya kawaida tu.
Ule mfanyabiashara wa China ujue.
Hata Harmonize mfanya biashara pia.
Anafanya biashara gani?
Muziki kwa nao si ni biashara pia.
Lakini muziki hauwezi kuingiza pesa kama yule yule anaonekana anafanya biashara za kimataifa zaidi.
Hata Harmonize anafanya biashara ya kimataifa. Kwani muziki sio kimataifa vile vile? Ndio ilivyo. Alafu zipo biashara zingine sio mpaka uweke hadharani bwana. Mimi nina hiki nafanya biashara. Hamna biashara zingine anafanya mwenyewe chini chini. Si umenielewa? Ana biashara kibao tu mbona?
Kuna watu wanasema Single Again Remix imebuma.
Ah, sio kweli, sio kweli. Single Again Remix ndio imeenda zaidi. Si umenielewa? Tena imeenda kimataifa. Imewafikia mpaka Marekani kule. Wewe unaongea nini?
Wanasema ile ya kwanza, ile version ya kwanza ndio imefanya poa sana. Unajua Single Again ile version ya kwanza ina streams zaidi ya, kwa sasa hivi tukiangalia views kwenye YouTube ina zaidi ya views milioni 20. Ukiangalia kwenye mitandao mingine kama Spotify, Boomplay imekimbiza sana. Lakini watu wanasema remix ambayo imefanya na Ruger ni kama haijapata mapokezi mazuri kama alivyotarajia. Wewe una lipi la kuambia hawa mashabiki ambao wanazungumza hivi?
Amna, mapokezi ni mazuri na imefanya vizuri. Kwa hiyo hao timu Mondi tu hawana lolote hao. Mbona imefanya vizuri tu na mpaka leo inafanya vizuri mpaka kesho. Na tena ile Single Again remix ndio imemvuruga kabisa Diamond. Kapagawa na ile Single Again remix.
Okay, just speak about juzi tuliona Alikiba na Harmonize wamekutana kule Zanzibar. Harmonize akamkumbatia Alikiba pale akasema King yuko hapa. Kwa upande wako wewe lile jambo lilionaje?
Ni jambo zuri tena, hata mimi nimependa alivyofanya vile. Na Harmonize sio mara ya kwanza kufanya vile. Sio kwa Alikiba tu. Ashampigia hadi magoti huyu nani Juma Nature, kama unakumbuka ilikuwa show Mwembe Yanga ile.
Okay.
Juzi juzi Belle 9 umeona alivyoenda kwenye show kule. Blaza anamkubali nini? Kwa vitu kama vile kushow love na mtu nini fulani, vitu vya kawaida tu kwake yeye. Si umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, yani yeye yuko vile, yani yuko peace and love. Mtu yote akimkubali, anamsupport, anamuonyesha hadharani mbele za watu, vitu vya kawaida, lakini wengine hawawezi kufanya hivyo.
Sasa ile diss track ya Waniwezi, na maana aliyoongea mle sio ya kweli kwamba Alikiba na Diamond hamuwezi, kwa sababu pale imeonekana kabisa na mshow love Alikiba anasema mfalme yuko hapa na anafahamika ni mfalme wa Bongo Flava, na yeye Harmonize anaimba Bongo Flava. Kwa hiyo Harmonize amekubali rasmi kwamba Alikiba ndiye mfalme wao, si ndio?
Ah, sikakwambia mwenyewe king. Mfalme.
Ndio hivyo sasa.
Lakini kimuziki, wewe kimuziki Harmonize.
Sasa ni mfalme wa nini sasa Alikiba ni mfalme wa nini?
Mfalme sika anajitaga mwenyewe mfalme. Kwa hiyo kumpa ufalme wake, ampe ufalme wake. Lakini kwenye muziki
Anasemaga King of Bongo Flava Alikiba.
nani king? Ah, sio kweli bwana.
Kwa hiyo umekubali na wewe kama shabiki wa Harmonize kwamba kwa kweli Alikiba ndiye mfalme wa muziki wa Bongo Flava, of course, au sio?
Hamna, sio kweli. Hawezi kuwa mfalme Alikiba. Alikiba mwenyewe kwanza mdako wenyewe ushaisha ujue. Alikiba hamna kitu.
Okay, just tuzungumzie sasa lile swala ambalo lilitokea kwa Harmonize na Alikiba. Unadhani litakuja kutokea pia kwa Harmonize kumfanyia Diamond vile?
Na sio Diamond tu, wasanii wengine wote, Billnass nani, mbona wataja hao wengine?
Nataka tu, Harmonize hana tofauti na Billnass.
Yeah.
Tunazungumza kwa sababu kuna habari zipo ambapo zinasema kwamba wana beef. So tunataka tujue, unaamini kwamba siku moja inaweza ikatokea Harmonize akamkumbatia akamsurprise Diamond kama vile?
Kawaida kama mwenyewe ataamua kumsurprise kama hivyo atampokea fresh.
Na utafurahia au sio?
Fresh tuna fly mbona? Kwani sisi tuna bifu na mtu, ila wao ndo wanatengeneza haya mabifu. Ndio maana tunawaambia hatuwezi, si umenielewa? Fresh tunaishi nao tu, hamna tatizo.
Kwa hiyo akina nani wanacheza mabifu?
Ah, ndugu yangu unauliza na kado ushamsema hapo wewe mwenyewe sasa hivi turudie kumtaja.
Nani? Nani anachezea beef sasa, mbona umsemi?
Hawatuwezi, wewe elewa hivyo, hawatuwezi, hawatuwezi. Na show Mtwara imebuma. Mimi mwenyewe nimeenda kule nimepoteza nauli yangu tu Usenge. Bwana ila yangu ningeenda kula kuku tu pizza mbele huko wanauzunguni huko.
Okay.
Ah, show imebuma Mtwara kule.
Just nini ambacho unashauri, tumalizie hapa. Nini ambacho unashauri kuhusiana na muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava?
Vijana watoe ngoma kali, si umenielewa? Vijana wakae, vijana watoe ngoma kali, watoe hit, wamwige Harmonize kuandika wimbo. Si umenielewa? Sio wanaporomoka poromoka tu.
Asante sana.
Eh?
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,